Cha pili alionekana mara ya mwisho akiosha nguo majira ya dhuhuri. Familia hiyo inasema msichana huyo hakubeba chochote ila simu yake.
Tena hiyo nafsi alikuwa ameweka kila kitu. Hebu ingia ndani, sio wenzako wakae hapa au ukae huko.
Tarehe 2 mwezi wa Januari saa 9 ya mchana, huyo msichana alipotea. Ni mtoto mwaka 16. Tafadhali Mkenya yoyote ambaye ameona hiyo msichana atupatie haraka sana hiyo nini habari yake. Mwenye alilala kwake hiyo usiku, hata awe ni nani, tafadhali ajitambulishe, kwa sababu tuko na fununu alilala kwa mama fulani hapa Maralal.
Mnamo tarehe 2 hii mwezi ya Januari, mzazi mmoja aliripoti ya kwamba mtoto wake alitoka nyumbani, msichana ya form 2. Hiyo kutoka siku hiyo tangu aliripoti kwa polisi, uchunguzi inaendelea, imefuatilia vilivyo. Nafikiri in the next labda baada ya wiki moja hivi itapatikana positive results.
Na tukivuka mipaka ni kuwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amedai kuwa kuna baadhi ya watu waliotoka nje ya nchi kwenda kupatiwa chanjo na wamerudi kuwaletea Watanzania.